Well, Waswahili wanasema ukikaa karibu na uwaridi basi lazima na wewe unukie. Kwa maana ya kwamba unafahamu vile hata darasani mkiwa shuleni huko ukiambatana ama ukijenga urafiki na mtu mwenye akili basi lazima na wewe utakuwa na akili, labda tu ushindwe kumtumia vizuri. Watu wengi ndio huwa wanafeli hapo, wanashindwa kuwatumia watu vizuri ambao wanajua kabisa wana kitu cha ziada kuliko wao. Hapa niko na Uncle Shamte, na ninapomzungumzia Uncle Shamte siwezi nikaacha kumtaja Mama Dangote, siwezi nikaacha kutaja WCB, ama siwezi nikaacha kutaja familia nzima ya Diamond Platnumz, kwa sababu yeye ndiye baba mwenye nyumba, ndiye kichwa cha familia pale, namzungumzia Uncle Shamte. Well, ni furaha tu iliyotawala nyumbani kwa Diamond Platnumz ama kwenye familia hiyo baada ya Uncle Shamte kufikisha 1 million followers kwenye Instagram page yake. I say, si mchezo jamani. 1 million, unaiona tu ni namba imeandikwa pale, lakini kimbembe chake mpaka ukifikisha hapo ni uache kazi ufanye kazi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ndio jambo ambalo nimekusogezea, lakini pia kuna kitu ambacho amekiandika Uncle Shamte kama shukrani na mambo mengine kama hayo utayapata hapa hapa. Cha kufanya tu endelea kubaki nami, lakini pia kama hauja subscribe channel hii fanya hivyo sasa, kwa sababu unakosa uhondo, unakosa mambo mazuri kwenye nyanja za entertainment. Lakini pia usisahau ku turn on hiyo notification bell ama kubonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike na usisahau kusambaza upendo kwa wenzako pia kwa njia ya kushare, ili na wao waweze kujua ni kitu gani ambacho umekisikia kutoka hapa Hot Chamber. Mimi ni yule yule Mary Joseph and story ndo hiyo bana. Uncle Shamte amefikisha 1 million, na unafahamu kabisa kwamba jina la Uncle Shamte wewe binafsi ulianza kulisikia baada ya kuoana ama baada ya kuingia kwenye familia ile ya Diamond Platnumz, na ndio maana watu wengi sana wanarushaga maneno kwamba Uncle Shamte pale amefuata hela, pale amefuata kiki, pale amefuata sijui nini, hakuna chochote alichokifanya zaidi, alichokifuata zaidi ya pesa na umaarufu. Na ni kweli, kwa sababu tumemwona hata mume wa Msizwa ambaye ni I mean not kumradhi, mume wa Esma Platnumz ambaye ni Msizwa alikuja pale na kwa dakika chache sana akapata followers wake wengi tu wa kutosha, akaamua aanze kufanya drama drama ili mradi tu aondoe, kwa sababu alichokifata pale alishakipata. Lakini pia na wote ambao wanakuwa karibu na familia hii lazima tuwafahamu, kwa sababu hawa ni watu maarufu. Lakini pia tusisahau kwamba tusingemfahamu Mama Dangote, tusingemfahamu Esma, tusingemfahamu Juma Lokole, tusingemfahamu tusingewafahamu wengi sana kwenye hiyo familia bila Diamond Platnumz, na ndio maana hata leo tunamfahamu Uncle Shamte kupitia hapo, na amepata umaarufu, na hata hiyo 1 million imekuja kwa sababu hiyo hapo, japokuwa kila mmoja ana mtazamo wake na kila mmoja mara nyingi sana wanamsemea vibaya Uncle Shamte, na ndio maana kuna interview yake ya siku za hivi karibuni alizungumza vitu vingi sana kwamba kwa wale wote wanaomdiss kwamba pale amefuata tu pesa sijui nini na mambo mengine kama hayo, unaona eh? Kwamba yani alisema kabisa kwamba mimi si hajafuata pesa, ni mtu ambaye anachakalika zaidi ya huyo Mama Dangote. Upendo ndio uliompeleka pale. Amefuata pale ni upendo, na yule ni mke wake. Kwa wale ambao wanahisi kwamba pale amefuata sijui pesa sijui nini, kwamba achakalike, kazi yake ni kama kulelewa sijui nini, wako wrong. Aliongea vitu kama hivyo na akaelekeza kabisa, ukikata kona hii utakutana na sijui ni duka lake sijui ni sheli yake sheli, I don't know, lakini alizungumza kitu kama hiko, na mpaka kufikisha 1 million ina maana kuna vitu alikuwa anavifanya kwenye page yake, na ndio maana kwa sababu unaona anachakalika, ni mtu wa matangazo, ni mtu anafanya biashara ya matangazo, ni mtu ambaye hivyo yani, kwa hiyo anapata pesa zake, lakini pia hata Instagram page yake inakuwa kwa namna moja ama nyingine kwa vitu kama hivyo hapo. Kupitia Instagram page yake Uncle Shamte aliposti picha yake yeye akiwa na mke wake. Ameposti picha kadha wa kadha, naelekea ni picha mpya kabisa hizi, ambapo amewashukuru sasa, amemshukuru mke wake, lakini pia ameshukuru na familia nzima ya WCB, ameshukuru na familia nzima ya Diamond Platnumz, akiamini kwamba bila wao yeye asingefikia hapa, na ni ukweli usiopingika kwamba bila support yao, bila wao yeye asingefika hapo. Yani hilo jina la Uncle Shamte pia tusingelisikia, tusingemjua wala tusingefanya nini. Mara nyingi tunamfuatilia kwa sababu yupo katika familia hii ambayo inafuatiliwa sana, na ndio maana awali nilianza kusema kwamba ukiwa karibu na uwaridi basi lazima na wewe unukie. Labda tu sitaki kunukia, lakini utaachaje sasa kunukia? Anyway, aliposti picha akiwa yeye na mke wake.
Then akaandika 1 million followers. It is not a long time. My wife Mama Dangote and the whole family, hashtag WCB, the biggest love of all 1 million followers. I thank all followers. Akaweka kimoji cha hala 5 na kialama cha kopa na kialama cha kushukuru. My business advertising people, thank you. Let us continue with our journey for struggling to find tongue. I love you so much. Akaweka vimoji vya kushukuru pale, akamtagi na photographer wake. Amesema kwamba yani it is not long time, kwamba haijachukua muda mrefu. Mke wake pamoja na familia nzima ya WCB wao ndio chanzo kikubwa sana cha huu upendo mpaka kufikisha hiyo milioni 1. Lakini anawashukuru followers wake wote na kwa kupitia biashara yake ya ku advertise people, yani kupitia biashara yake ya ku matangazo. Unaona ukipitia kwenye page ya Uncle Shamte, posti nyingi sana unaweza kukutana nazo ni za matangazo, kwamba watu wana DM kwamba kuna kazi yako. Unajua hiyo nayo ni kazi, kwamba yani mtu unaenda pale unamwambia Uncle Shamte, nataka unipromotie, upromote biashara yangu nini, kuna kiasi cha hela ambacho mna bargain pale na mambo mengine kama kwa kipromote, na Uncle Shamte anakuwa anapata pesa yake, na ni pesa kubwa, kwa sababu kwa siku unaona haposti tangazo moja, ni matangazo mengi sana, huwezi kujua kila tangazo anapata shilingi ngapi. Kwa hiyo huyu sio mwenzako, uendelea tu kusema oh analelewa, oh kibenteni, kaa hapo hapo wakati mwenzio anaingiza pesa zake. Kwa hiyo nawashukuru followers wake, lakini na hao wafanyabiashara ambao wanawafanyia kazi ya kwa advertise na mambo mengine kama, na amesema kabisa tuendelee na hii safari ya kustruggle na mambo mengine kama hivi hayo. Akamalizia kwamba I love you so much, kwamba anawapenda wote. Kwa hili ni neno la shukrani kutoka kwa mke wake kipenzi Mama Dangote, and of course bila yeye wala asingefika hapo alipo, au ni kweli usiopingika. Lakini pia familia nzima ya Diamond na hivyo na mambo mengine kama hayo, ameamua kutuambia hivyo kwamba ndio chanzo kikubwa cha yeye kufikisha hiyo namba milioni 1. Kwake ni kubwa kubwa sana, sio kwake tu, hata kwako wewe nahisi ukiipata siku sijui utalalaje. Ni namba kubwa sana, lakini pia hauwezi ukaipata kwa kukaa tu, kuamka asubuhi unaposti tu sijui kijitu gani, sijui kufanya. Yaani kuna vitu ambavyo unavifanya ndio uweze kufikisha hiyo kitu, na unaona. Kwa hiyo ndo hivyo bana, Uncle Shamte amejaribu kutufahamisha hilo jambo, lakini pia ameposti picha nyingi nyingi akiwa na mke wake na mambo mengine kama hayo. Mbali na kusherehekea 1 million followers, lakini pia wamepata kusherehekea vitu vingi sana ndani ya juma hili hapa kwa hata pia kwa wimbo wa Diamond Platnumz aliofanya na Koffi, unaona umefikisha viewers wengi sana. Kwa hiyo unaona hata ukipita kwenye page zao, kwenye Insta story zao, ni watu ambao yeye na mke wake wanakuwa na furaha tele katika kuona haya mambo yanakwenda vizuri, kwa sababu mafanikio ya mtoto ndio mafanikio yao pia kwa namna moja ama nyingine. Kwa ni watu ambao wanapeana support kubwa sana. Kwenye comment hapa Mama Dangote akaandika awote Uncle Shamte, akamtagi mafoto wake, lakini Lilian Mwasha akamwambia I love you guys. Unaona, wengine akamwambia hongera, wengi sana wamempa hongera kwa kufikisha namba hiyo hapo. Ni sawa Diamond Platnumz ama familia nzima ndio iliyomfanya yeye afikishe hapo, lakini pia na juhudi zake binafsi katika kufanya biashara yake na matangazo na vitu vingi anavyovifanya kupitia Instagram page yake ndio vimeweza kumpatia hiyo namba hapo na aweze kujulikana na wengi. Anyway, yeye kapata umaarufu na anautumia vizuri. Wewe je, unafanya nini hapo? Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Utadrop comment yako kuniambia, lakini pia usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kushare. Sina la ziada, nikutakie.